Na gani?
Simba inacheza mpira ambao tegemeo tungeuona labda mwaka 2030. Lakini mpira umewahi kuja Tanzania.
Pale ni 35.
Lakini watu wa Yanga wanakataa. Wanasema mwalimu wa Simba ni muongo.
Anasema kwani
Ikiwezekana TFF au bodi ya ligi wapendeza. Sisi tunataka referee awe Ally Kamwe.
Refa awe Ally Kamwe. Kwa nini?
Lazima ino kushoto awe Godi Yanga.
Ya Tabora wale pale yani walivyokuwa wanacheza sio kama walivyocheza na Azam wala Yanga. Watu watasema kama kanaweza kakaka kamkono kwa kulia hivi.
Mimi mle nikifanya mazoezi kwenye mechi za Yanga wanacheza, mimi nacheza.
Mechi za Yanga unacheza?
Mimi nacheza halisia yao.
Umeona juzi alichokichezea nani Kagera juzi?
Lile ndo lika lake Yanga, lile ndo lika. Sasa hivi wana Yanga ukiona wanafurahi, Simba hajacheza.
Ukiona wanafurahi?
Simba hajacheza bado.
Na
Maisha magumu sasa hivi Tanzania kama Clatous Chama.
Clatous Chota Chama.
Chama ana kiatu pea moja, nimekuta juzi anashona sehemu kiatu.
Bwana, mara ya mwisho nazungumza na mzee wangu mzee Masatu, tulizungumza mengi, lakini moja kati ya kitu ambacho aliniambia ni kwamba Tabora inaona Simba wa kweli na waaminifu. Mzee Masatu, kwema lakini?
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida mjini hapa.
Mjini hapa. Ndio.
Kwanza kabisa niushukuru uongozi wa klabu ya Simba chini ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Bwana Mangungu Mtaza, na mshukuru mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo kwa kuwakusanya wana Simba wote kwa pamoja na kuzungumza lugha moja.
Ndio. Ndio.
Haya ndio matokeo yake. Nilikuambia siku moja na juzi nilikuambia kwamba mimi siwezi kutembea barabarani eti nawaza Simba anakwenda kucheza Tabora, nishindwe kula vizuri, nishindwe kuwaza vizuri eti kwa sababu ya Tabora. Hii haiwezi kutokea.
Haiwezekani hiyo.
Hii haiwezi kutokea.
Mimi nimeiona jana hiyo.
Brother, kwa taarifa ya mwalimu anasema Simba sasa ina asilimia 35 kwa ubora.
Ya 35.
Ina asilimia 35.
Yaani pale ni 35.
Lakini watu wa Yanga wanakataa. Wanasema mwalimu wa Simba ni muongo.
Anasema kwa nini?
Haiwezekani Simba ina asilimia 35 hiyo kwenye kiwango kile.
Kwa wao wanasemaje ile kwa asilimia?
Sasa mimi naungana nao watu wa Yanga kwamba nataka niangalie kiwango cha Simba. Lakini pia hata nikiungana na watu wa Yanga itakuwa ni uongo, sababu anayetoa takwimu na aliyekuwa na ile timu ni Genius David Fadlu. Lazima tukubali takwimu zake anazozitoa kwetu.
Ila shemeji ale magoli ya jana.
Sio magoli ya jana. Kwa ubora wa Simba ninavyouona sasa hivi, yani referee kama ingewezekana mechi ya Yanga ama mechi ya nani Singida Black Star ama ya Azam, sisi tunaomba marefali referee awe Ally Kamwe.
Yaani ngoja, yani kwa nini mnaomba refari awe Ally Kamwe?
Sasa tunataka tuone kama wao hawezi kutoa penalty kama hizi zinazoweza kutoka ama kuweza kuamua kwa aina ya mpira unaochezwa.
Ile ya jana ile ya Mpanzu ile.
Brother, nisikilize. Kama una sayansi ya mpira wa miguu huwezi kuiona Simba mpira unaocheza ni mpira wa aina gani.
Kama hauna sayansi ya mpira wa miguu.
Kama una sayansi ya mpira wa miguu huwezi kujua Simba anacheza mpira wa aina gani.
Inacheza mpira aina gani?
Simba inacheza mpira ambao tegemeo tungeuona labda mwaka 2030. Lakini mpira umewahi kuja Tanzania. Kwa hiyo Genius David Fadlu tunamshukuru sana. Leo tunataka kueleza hivi. Yaani mechi ijayo yoyote ile ikiwezekana TFF au bodi ya ligi wapendeza. Sisi tunataka referee awe Ally Kamwe.
Refa awe Ally Kamwe. Kwa nini?
Lazima ino kushoto awe Godi Yanga na lazima ni wa kulia awe mwalimu Yanga. Alafu kabisa awe Dosa.
Ngoja, yani refari awe Ally Kamwe, linesman wa kushoto awe Godi Yanga.
Godi Yanga. Alafu awe mwalimu Yanga.
Awe mwalimu Yanga. Kamisa force official ule.
Official awe Dosa.
Awe Dosa mwenyewe. Lengo ni nini yani?
Penalties zinazofanyika wanavyoamua hawa wachezaji wataamua hivyo hivyo, kwa sababu ni aina mpira wa Simba na ucheza, foul zinapatikana nyingi. Maamuzi yatakuwa haya wanaofanya wenzao na walaumu, na wao watatoa maamuzi yale yale. Mimi naomba uwe ushahidi kwangu kwamba hilo lifanyike
Wamweke Ally Kamwe afu tuone kama ile haweki penalty.
kama hawezi kutoa penalty za namna. Brother, Elie Mpanzu kashaingia kwenye 18, yuko ndani ya 18, 12 yote anao yeye. Mwana anamgeuka wa kwanza, wa pili, wa tatu, akaona hiyo ni utani. Kala zote kama mieleka. Sasa wewe ndio una filimbi unafanyaje?
Akula mtu.
Tena kadi nyekundu itakuwa itoke.
Na kadi nyekundu.
Itakuwa itoke.
Hey. Lakini ile ni faulo yani.
Ile ni foul zaidi. Nakwambiaje? Wale tu wape ndio utakuja kusikia watakwambia Simba anacheza mpira wa Karina. Yaani itakuwa uchezo mwaka mpira ule 2030 umewahi kuja Tanzania mpira huo.
Umeutanguliza kuuleta.
Tumeutanguliza kuleta, ndio maana watu wengi wanababaika.
Hey, hata.
Angalia Simba anaipokea timu kulingana na ubora wake aliokuwa nao.
Yaani utakavyokuja wewe ndio Simba mpira atakaokuletea mezani wa design yako unaotaka, unaofanana na wewe.
Unaofanana na wewe.
Wewe unaona mbunge ya jana, mwalimu anawaambia pandeni mbele, captain anamwambia mwalimu haiwezekani. Captain wa Tabora anamwambia mwalimu haiwezekani, hao wanaume wanakuja kwetu kila dakika. Nafasi ya kwenda kwao haipatikani, tunakwenda wapi?
Ila mzee Masatu.
Muunganiko wa Simba unaanza kuonekana kuanzia kwenye defense, tunakwenda kwenye midfield, tunakwenda kwenye forward. Ni vitu vinaanza kuonekana sasa kwamba hawa kuna kitu wanahitaji. Kwanza mpira mingi nao defense inayozuia inachukua na midfield inapelekwa juu. Na juu mipira ikifika watu wanapeleka kwenye kamba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumetegemea kuviona ambavyo muda mrefu tulikuwa hatuna. Lakini sisi wenye sayansi ya football tunaona Simba na kitu gani?
Mzee Masatu, jana mimi nimeangalia mechi. Ukiangalia Tabora wale pale yani walivyokuwa wanacheza sio kama walivyocheza na Azam wala Yanga. Watu watasema kama kanaweza kakaka kamkono kwa kulia hivi katawi.
Wale wamepewa information moja inaitwa godoro tulale.
Ndio formation gani?
Hiyo godoro tulale kwamba wewe huna mamlaka ya kumiliki mpira zaidi ya Simba.
Ndio inaitwa godoro tulale.
Godoro tulale. Kwa sababu godoro haliogopi uzito wa mtu yoyote.
Formation hiyo.
Uwe mnene utalala, uwe mzito utalala, uwe mrefu utalala, uwe mwembamba utalala.
Utakuja tu.
Ndio mpira wa Simba. Ndio kwambia kwamba mpira ule sasa hivi Simba umewahi sana.
Sio kama ni katawi kale kakulia hivi.
Sio katawi. Na ndio maana mimi nilikuwa nawacheka Yanga, naona kama akili zao sio nzuri.
Kwa nini?
Wewe eti wanasema amenifunga mimi. Kamfunga Azam, kasona Singida. Nyinyi mnakwenda Simba unaiangalia, sayansi ya mpira wa Simba unaiona.
Mzee Masatu sasa.
Brother, ngoja nimtafune Yanga tarehe 8 ndio mtakuja kukubali Simba kama ni mpira wa elfu.
We Yanga hawa Yanga.
Tena hawa.
Kwenye dabi hawa.
Tena hawa. Wewe kuna sehemu ndogo tu ya kudhibiti walafu na waona halisia yao.
Hii umeona juzi alichokichezea nani Kagera juzi?
Lile ndo lika lake Yanga. Lile ndo lika lake Yanga.
Lika lake
Ndo type yake ile. Kwa sababu angekuwa na lika kubwa asingekuwa kule, angekuwa huko tuliko sisi kwenye klabu bingwa na shirikisho huko.
inamaanisha nini?
Lakini huko alikorudi ndio kwenye lika lake atafunga goli 7, 10. Huo ni uwezo wako, watu wanafanana wote. Kwani Yanga na Kagera wana tofauti gani?
Yaani Yanga na Kagera watofautiana.
Wana tofauti gani? Yanga na Kagera hawana, mimi sio tofauti kwa sababu watu wako kwenye kundi moja.
Wewe huoni tofauti?
Tofauti huku tunasubiri katika shirikisho la CAF watu wanatengenezewa budget ya kwenda kukaa kuwapangia watu kuendelea mashindano makubwa. Sasa wao wanasema hata wangefunga goli 30 wanafanya ni kazi gani?
Kwa Yanga na Kagera sawa sawa.
Ni kazi sawa sawa tu. Ndio lika moja wakati wao wenyewe.
Tarehe 8 hiyo wanakusikiliza.
Yaani ikiwezekana au marefari mechi hiyo ni wataja wachezeshe mechi hiyo.
Yaani mechi ya dabi Yanga na Simba.
Mechi ya dabi Yanga na Simba, Ally Kamwe, Godi Yanga, Mwalimu Yanga, Dosa.
Refa kibendera kushoto, kibendera kulia, fourth official mnawapiga.
Kwanza wanaotamani mechi hiyo ni wachache sana wasiojua mpira kukutana na Simba.
Wanaotamani wachache.
Kukutana na Simba wachache sana tu wa Yanga wanaotamani hilo litokee. Chache sana.
Kwa nini?
Wanajua ubora wa Simba.
Nasema mashabiki wengi kama
Si ndio wanakuambia umestuka, wanasema mwalimu wa Simba ni muongo. Kwa nini anasema ni asilimia 30, 35 ya ubora wa Simba wakati wao wanaona wao Yanga, wao wenyewe Yanga wanathibitisha wao kwenye asilimia 100.
wakati nyie mnaona
Sisi tunakubaliana na mwalimu wetu.
wamesema hivi, mechi itakayoamua nyie wafungeni wote. Mechi itakayoamua nani anaongoza ligi rasmi ni dabi.
Mimi nakutana na Yanga tayari Simba kashakuwa nafikiri ana dalili za ubingwa kwenye asilimia 70 ama 80 kabla ya kufika tarehe 8. Blaza, mimi nilikuwa nataka niwaombe bodi ya ligi na chama cha na TFF wajaribu kutengeneza kanuni ndogo kwamba ni Genius David Fadlu peke yake ndio aruhusiwi kuvaa suti kwenye mechi za NBC.
Ipi hiyo? Fadlu David aruhusiwe kuvaa suti.
Wengine wote wavae vijezi tu vya kawaida vifulana, kwa sababu huyu mwanaume kafanya mambo makubwa hapa katikati. Blaza kashinda mechi ya 8 au ya 9 hii ugenini.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba yani Said Ramovic asivae.
Yule anababadisha, anasumbua tu, analuka, ana sifa. Mtu alipo kwenye klabu bingwa wala kwenye shirikisho anavaaje suti?
Aida nimemwona jana Joshua Mutale.
Kabadi, si ndio mimi tutakutaongea. Jana anasema kila kikuja na tani anachukua, anamwambia mtu hapa, anamwambia wote nipeni, anaiomba.
Anaipeleka pembeni.
Anaipeleka kushoto kwa Kashomani Kapombe, anakuambia rudisha. Anamwambia ishaua, leta hapa nikurudishie. Ndio mwalimu kazuia usajili. Mwalimu Simba kazuia usajili dirisha dogo, kazuia kwamba ni acheni, hatuwezi kupata wachezaji kwanza bora.
Kwa sababu
Pia hawa watu bado nawaangalia, bado na muda mfupi sana ninao.
nimemwona ile Mpanzu anapiga zile pasi za bao hivi. Hivi, zile pasi za ile assist imetoka kwa kofi ile.
Makofi, makofi. Zile kerebu. Kama mshtakiwa anataka kuingia mahabusu inaitwa. Yale ndio makofi ya kuingizwa mahabusu kwa nguvu, ndio makofi yale.
Bwana we.
Blaza, mimi ni shukuru sana wachezaji wa Simba na mwalimu wao Genius David Fadlu, wanaendelea vizuri kwa ubora mkubwa. Lakini pia shukrani zangu za dhati ni washukuru sana wana Tabora.
Wana Tabora.
Ni wamekuwa mfano, ni wamekuwa mashabiki wa mfano katika mwaka 2025. Uwanja ule kuitoa Benjamin William Mkapa unaofuata uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwa ukubwa, lakini wamejaa. Ndio Simba itakiwa icheze kwenye umati wa watu namna hiyo. Kwa level ya Simba inatakiwa watu tuwe kwenye ubora, mashabiki wa kujaza viwanja popote Simba ilipo kwa namna hiyo. Kwamba mimi hilo niwape pongezi pamoja na kanda ya Ziwa, kwa sababu pamoja kwamba wametoka watu Kigoma, wametoka Mwanza, wametoka Bukoba kwenda kuangalia, lakini sifa kubwa tuwape watu wa Tabora, wenyewe wamejitolea wenye mkoa wao, wamekwenda kujaza uwanja na uwanja ulipendeza, na wewe nafikiri ni shahidi uliweza kuona.
Yusuf Kagoma alikuwa anafanya hivi ka mtu chali, ka chali.
Acha niseme, narudia maneno yangu, tuseme ukweli, tusimpambe mtu kabla hajafa. Mimi nikiangalia midfield namba 6 za Tanzania wazawa kama Yusuf Kagoma hamna.
Hayupo.
Nasema mpaka hakuna.
Wazawa.
Wazawa hakuna. Nambari 6 ni kwamba namba 6 waite wa Tanzania kila mechi moja moja tuangalie. Kama Yusuf Kagoma hamna. Mimi nakueleza ukweli.
Ile mashine
Fanya research kwanza. Na ndio maana Yanga walifanya maandamano, walijua kwamba kuna kitu hapa sisi tunakwenda kukipoteza cha bora zaidi, kwa sababu yule ndio alikuwa sahihi kwa Aucho.
walijua kabisa.
Kwamba da Aucho akichechemea yule ndio atakuwa aje. Au Aucho akae pembeni amwachie majukumu.
Kwani Aucho anachechemea?
Sasa hivi Karetimane. Ukimpita kidogo anakupiga kaleti au kabali. Sasa hivi tena kasharudi huko alipokuwa.
Naambia huko Musonda anatia chuma, Israel Patrick Mwenda anatoa assist kwanza, sasa hivi anacheza kama winga nyie.
Hakuna, no, le ni likalao. Mimi mle nikifanya mazoezi kwenye mechi za Yanga wanacheza, mimi nacheza.
Mechi za Yanga unacheza?
Mimi nacheza tu. Za kina Kagera, yote wanipe mimi namba 6, namba 8 mimi nacheza tu.
Namba ngapi?
Namba 10 nacheza tu. Kwenye mechi, kwenye lika ya mechi za Yanga wale anacheza. Simba ndio siwezi kupata namba kwa sababu kule kuna watoto wadogo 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 wenye uwezo mkubwa.
Yaani wenzako sasa hivi wanaanzisha first 11 na mgonga mtu goli 4, Chama yuko nje, Pacome yuko nje, Max yuko nje.
Tena umenikumbusha. Sasa hivi wana Yanga ukiona wana fly, Simba hajacheza.
Ukiona wanafurahi.
Simba hajacheza bado.
Kauli yako inamaanisha ni kwamba wana Yanga wakifurahi
Si wanaongoza sekunde, mwanaume anakuja kuchukua nafasi yake.
eti wanasema wanakaa pale juu kama WhatsApp status.
Yaani wale kama wasomalamani kwamba je, kuna maadui wanakuja huko, kwa sababu Somalamani wakakagi mbele sana, akachungulia narudi nyuma. Wasomalamani wote kwenye vita siku zote, yeye anakaa mbele anapiga ile lada, akimaliza anarudi anaambia wanaume nendeni. Yeye anajificha nyuma. Kwa hiyo ndio Yanga walipokuwa.
Yeye ndio
Sasa watu wa Yanga sema tupate shida kuwajua kwa sababu wanakuwa na furaha sana kama Simba, kabla Simba hajacheza. Lakini Simba kishacheza tu basi unaona sura zao zimekunjamana, wanakasirika.
Mambo yanabadilika ovyo ovyo.
Hivi sasa hivi Dosa kuongea naye pamoja ni mdogo wangu, mimi naongea naye kwa style sana kwa sababu tayari furaha ilikuwa jana juzi.
Na amenituma, ameniambia nije nikwambie anakuchukia, unamtukania sana timu yake.
Mimi namheshimu miongoni mwa mashabiki wa Yanga, influence wa Yanga. Mimi namshukuru, yaani namheshimu sana Dosa. Sababu ni mtu ambaye anaona mambo mengi, kuna vitu vingi anavijua, lakini kuna siku watu wa Yanga watakuja kujua tayari jahazi lishazama.
Shazama.
Na imani watakuja kumfuata tu kumtafuta.
Watamtafuta.
Watamtafuta. Lakini ndio hali halisi ya ligi ilivyo, ligi ni ngumu, lakini tunashukuru kwa ubora wa wachezaji wetu. Ila bana kuna jambo linanisikitisha.
Lipi?
Si ni waombe wana Simba wenzangu. Unajua wanasema kama Mungu alileta mpango wa kusamehe akakusamehe. Binadamu kwa nini usisamehe?
Hamjamsamehe nani?
Bana kuna mtu ana maisha magumu sasa hivi Tanzania kama Clatous Chama.
Clatous Chota Chama.
Chama ana kiatu pea moja, nimekuta juzi anashona sehemu kiatu, anasubiri ashone kile kiatu aende mazoezini. Wakati kipindi yuko Simba kikibanduka tu kutoka Dubai, ngome ilishafika kwa sababu namba yake wanaijua, simu moja. Leo unakwenda kushona kiatu, Chama unashona kiatu uende mkacheze mpira.
Chama anashona kiatu.
Anashona kiatu, kinabanduka anashona, anashona kiatu kaka. Sasa ana maisha magumu, wana Simba tuwe na huruma. Kwamba ni kweli tuangalie yale aliyofanyia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta utaratibu kwa binadamu kwamba wakati unamuomba msamaha, kumuomba jambo, utangulize yale mema yako uliyofanya.
Mumchangie.
Mungu kitanguliza kumwambia Mungu mimi nilifanya hiki na hiki kwa sababu yako, Mungu anakusamea, anapokea toba yako wewe, anaipokea unayoomba. Sasa kama Chama anaweza akaomba, kwa maisha anayoishi Chama ni magumu.
Maisha ni magumu.
Maisha ya Chama ni magumu.
Kwani ana ugumu gani anaoishi pale Young Africa? Kucheza anacheza,
Blaza, nikupe mfano mmoja Chagamba. Leo wewe hapo uamue uhamishe makao yako Lindi, utatabika tu.
nitakufa.
Kwa sababu hujui sehemu ya kwenda, kuna namna ya kuweza kuishi. Lakini maisha yake ndani ya Simba yalikuwa yanajulikana kuanzia kwa mashabiki, kwenye uongozi wa klabu ya Simba, si unanielewa? Yaani obviously kwamba alishakuwa ametengeneza nguvu, yani ngao kwamba yeye ndio Simba, kwamba nembo ya Simba alikuwa ni Clatous Chama. Sasa kule alikoenda akawakuta kuna watu wana ngao za namna hiyo, kuzibandua uwezi. Kwa hiyo Chama ameonekana mchezaji ambaye si lolote, ana thamani yoyote ndani ya Chama. Kwanza hana historia yoyote ndani ya Chama, hana chochote alichokifanya ndani ya Yanga. Wanakubebaje? Lakini Simba yapo mema aliyofanya.
Mnakumbuka.
Unanielewa? Hayo hakutakiwa, yani mtu aliyemshauri Chama ndio awe adui yake namba moja kumtoa Simba kumpeleka Yanga.
Kwa hiyo mnasemaje, mnataka mumsamee arudi au
Mimi moyo wangu kwa wastani, pamoja watu wengi wanajua mimi ndio shabiki
nambari 2 wa Chama
wa Chama, lakini namuonea huruma maisha anayoishi.
ya kushona kiatu
Inawezekana hata kulala tu kuangalia analala kweli, analala sehemu nzuri.
isije akata halali sasa.
Inawezekana hata sehemu ya kulala inaweza akawa hapewi sehemu nzuri ya kulala. Sababu hii mimi inaninyong'onyeza mchi. Anakosa la watu ukikutana ukimwona sio Chama tuliokuwa naye, tulikuwa tunamjua katika Simba. Lakini pia liwe fundisho kwa wachezaji wengine kwamba sehemu umeshaweka mizizi yako kukimbia kimbia kama kunguru, hii inakuja kuletea madhara makubwa. Leo Chama kapotea, nuru inashaondoka. Muda wote ukimkuta anaongea anapiga mikono tu, si anaongea vitu gani wala sijui.
Kuna mshabiki mwenzako wa Simba anakuambia kwamba Chama sasa hivi anacheza namba 6, kadi zote za njano anachukua yeye kweli?
Na inawezekana, kwa sababu inawezekana, kwa sababu hayupo kwenye mchezo.
Hayupo kwenye mchezo.
Hayupo kwenye mchezo Yanga. Yaani Chama hayupo kwenye mchezo kabisa, hayupo. Yaani mawazo dabi gani?
Chama si anasubiri gidabi kama ile iliyopita ile. Akasababisha
Na sijui kama Yanga anaweza kumpa.
wanampa.
Amna. Hivi wewe Yanga unawajua? Niulize mimi Yanga nawajua.
Hawatompa.
Kashaanza kulialia kurudi Simba. Kwanza moja, kuna utamaduni upo ndani ya Tanzania.
Hivi ameweza kulia
Ili mchezaji ubaki kuwa na thamani, usimame timu hii,
moja
staff ya Yanga
au Simba
au Simba. Toka Yanga nenda timu zingine, usije Simba. Ukitoka Yanga ukaenda Simba. Ukatoka Yanga ukaja Simba. Ukatoka Simba ukaenda Yanga. Wewe thamani yako imeisha siku hiyo hiyo.
hapo hapo.
Hawakuamini kwanza, Simba hawakuamini, Yanga hawakuamini.
Sasa mko tayari kumpokea tena?
Nani? Unajua uzuri wa Simba ina bodi. Ina bodi ya wakurugenzi, watu walioenda shule, watu wanaojua. Sisi wote wanaotuletea sisi hatuna mashaka. Sisi tunapokea tu.
Ujumbe wako wa mwisho sasa kwa wana Simba
Wana Simba, naomba support tuliyoifanya Tabora tuipeleke Manyara
kwa Fountain
kwa Fountain Gate. Kwa sababu mechi hizi hazina mswalie mtume. Kadri itakavyokuwa sisi tutakuwa bora, lazima tupate pointi 3. Tunatengeneza timu kwa 35%, bado zinatuofa mambo mengi. Kwa hiyo tusubiri ofa kubwa kutoka kwa nani? Kwa wale mashabiki au mechi zinazokuja. Kwa hiyo tutakuwa tuko vizuri, tuwe pamoja, tushirikiane. Yaani huu uzalendo ulioonyeshwa juzi
dhidi ya Tabora.
Tabora, mimi nimekubali sana.
Bwana, mimi nimemaliza na mzee wangu mzee Masatu, amezungumza mengi, ila mimi nilichokikamata mechi ya dabi, refari Ally Kamwe, kibendera wa kwanza Godi Yanga, kibendera wa pili Mwalimu Yanga, yule anayekaa mezani Dosa, na bado penalti kama za jana zitatoka tu, ndio watatoa tu.
Lazima zitapatikana penalty za watatoa na magoli wale watakubali tena kwa kupiga makofi, kwa kushangilia. Sasa sisi tuko sawa sawa, timu iko vizuri. Simba wanakupokea utakavyokuja ndio utakavyopigwa.
Unapiga hivyo hivyo. Mimi nashukuru.
Tuko pamoja.